Bila shaka unakumbuka kile ambacho WOLPER alikizungumza kwenda kwa Mwijaku kumpa onyo kwamba hapendi kusikia Mwijaku anazungumza chochote kwa kile ambacho kimetokea. WOLPER ali-address kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye na Rich Mitindo wameachana na anapambana kupata talaka. Hivyo akampa onyo Mwijaku na kumpiga beat kwamba asingependa kuona Mwijaku akizungumza chochote kuhusu kile ambacho kimetokea kati yake na Rich Mitindo, na kama atafanya hivyo basi atamchukulia hatua kali. Lakini Mwijaku leo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na wakamuuliza kile ambacho kimetokea kati ya WOLPER na mumewe Rich Mitindo. Mwijaku akasisitiza kwamba kile ambacho kimetokea ni kiki, hakuna ukweli katika hilo na ndoa bado ipo. So sikiliza kile ambacho Mwijaku amekizungumza baada ya kuulizwa kuhusu hili jambo.
Narudia tena, hakuna cargo Afrika Mashariki iliyorudisha kwa jamii kwa mfumo wa kuweka mpango kazi. Tumekuja na mpango kazi wa ukiagiza hujapoteza.
Hujapoteza.
Kijana mdogo Kansela Salah, Mwarabu. Huyu sio Mwarabu wa toleo la mwisho. Mwarabu amenyoka, hana mbwembwe. Na mimi ni mtoto wa mwisho wa familia ya Ghalib Said Mohamed, ambapo mimi sasa hivi naitwa Mwijaku Said Mohamed, mtoto wa mwisho wa Kansela Salah, kitinda mimba wake.
Okay. Okay.
Najua kuna mwingine anazaliwa, lakini mimi ndo nitakuwa kitinda mimba.
Okay. Mwijaku, nimependa idea the way jinsi ambavyo umefanya. Tunataka kwanza tujue ni mlikaa na viongozi wa Silent Ocean kutengeneza idea kama hii kwenda kutoa zawadi kwa mteja, au ni wewe tu kama balozi umeamua kuja kitofauti?
Tuna work as a teamwork.
Okay.
Tuna group letu, kila mtu anaruhusiwa kupeleka mawazo, mpango kazi. Ule mpango kazi wako tukuona mzuri, tunaushambulia wote, tunaingia on ground. Umeona mpango kazi ni mzuri na wateja wanafurahi. Umemsikia bwana mdogo mdogo mfanyabiashara wa majinsi pale. Amefurahi, hajategemea. Toka amezaliwa hajawahi kupata zawadi. Kwa hiyo kwake kama ningekewa, ameufungua mwaka kidume.
Okay.
Amepata zawadi ya guta. Guta sasa hivi inakwenda mpaka milioni 18.
Okay.
Guta. Sasa imagine kwa mfanyabiashara kutoa milioni 18 kwenda kununua guta, umepoteza shilingi ngapi?
Okay.
Nakumbuka wale ni wafanyabiashara wadogo hawajakuwa bado. Kwa sisi Silent Ocean tunaposema tunawawezesha wafanyabiashara wakubwa na wadogo, ile ndio maana halisi ya kumshika mkono. Huyu hatakuja kutusahau Silent Ocean mpaka anaingia kaburini. Kwa sababu tumemshika kwa swala zima.
Okay.
Umemsikia anakuambia kutoka godown kuja hapa kichwa kilikuwa kinamuuma. Kichwa kilikuwa kinamuuma, lakini sasa hivi anakwenda kuenjoy.
Kina muma.
Mzigo akipata message umefika, anawasha guta yake, anaenda kuchukua anapeleka dukani kwake. Mteja akitaka mzigo mwingi anachukua anampelekea. Hii ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Tunaposema sisi ni waanzilishi wa kila jambo, hii ndio maana halisi. Na nyinyi wafanya biashara, muombeeni dua Kansela Salah. Mwarabu anapigwa vita sana. Mwarabu anapigwa vita, muombeeni dua.
Chanzo cha kupigwa vita unahisi Mwijaku ni nini?
Kwa sababu yeye ndio kijana anatoa kwa wafanyabiashara, anatoa kwa jamii.
Okay.
Watu wengine wanasema kwa nini huyu anatoa sana kwa jamii, lakini ndio roho Mungu alompa. Roho Mungu aliyompa.
Aliompa.
Mungu amempa kutoa, hakai na hela yeye, anazitoa anazirudisha. Hii gari ni zaidi ya milioni 100. Hari Anaconda. Yupo mfanyabiashara anakwenda kuondoka nayo siku ya Valentine's.
Okay.
Imagine milioni 100 kaiweka hapa bure. Utampata mfanyabiashara gani anafanya hivyo?
Okay.
Toka tumepata uhuru, nani kawahi kutoa 0 kilomita? Wengi wanatoa used, wanabandua namba. Lakini hii ni new brand 0 kilomita, Hari Anaconda. Ndugu zanguni, tuishike mkono Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Hatuna namna. Hawa mabwana wanafanya kazi na kazi inaonekana. Kila mfanyabiashara mkubwa muulize amefanikiwa kwa sababu ya Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean.
Okay.
Anakuambia mmetushika mkono. Tukisema siku 14, siku 14 kweli. Tukisema siku 28, 28 kweli. Tukisema siku 14, 14 kweli. Tukisema wiki mbili, wiki mbili kweli. Hii ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Ndugu zanguni, una lolote lingine?
Kama balozi, na mimi nikupongeza kwa promotion ambayo umeifanya siku ya leo. Ni kitu gani ambacho umekigundua sokoni sasa ambacho Silent Ocean alikuja kukifukia na pengine hakuna mtu mwingine yote anaweza kuja kukiweza?
Kufika mzigo kwa wakati. Mzigo kufika kwa wakati. Nimekutana na mfanyabiashara kwenye route, alikuwa anaongea naye, anakuambia miti yake ya Christmas ndio imefika sasa hivi. Kuna kampuni ilimbebea. Anaambia Mwijaku, naomba namba za watu wa Silent Ocean. Nikamwambia hapa waliokuwa nao yote ni timu ya Silent Ocean. Akanambia naomba nichukue Silent Ocean niwe mteja hai sasa hivi. Wafanyabiashara, kitu ambacho Silent Ocean ilikuja kufanya ni kwenda na timing. Silent Ocean akikwambia siku 14 meli imejaa haijajaa, anaondoa. Wengine hawawezi, wanategemea faida. Sisi meli ijae haijajaa, umeleta mzigo wako, tukisema siku 14 unafika, basi unafika kweli. Hata kama container moja tunalileta, kwa sababu tunataka wewe ufanikiwe, utakuwa balozi mzuri wa Silent Ocean. Leo kila mtu muone mfanyabiashara anayefurahia Silent Ocean. Umeona kule?
Okay.
Kila mtu anakuambia nyinyi ni manguli katika usafirishaji.
Hiyo ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Tunachonga barabara, wengine wanafuata.
Sawa,
Umesema hapo kwamba wewe ni mtoto wa Silent.
Mtoto wa Salah wa mwisho, yuko mwingine anazaliwa lakini mimi ndio mziwanda.
Salah. Okay. Balozi mwenzio pia Baba Levo ni mtoto wa
Yule
tulitegemea pia kumuona hapa.
Diamond. Tulitegemea tumuone hapa, lakini pia kwa nini mmegawana majina ya matajiri wenu?
sasa kila mtu ana upendo wake. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya Waarabu, mimi ni Mwarabu wa toleo la mwisho. Naona na mimba yangu ilikuwa ya mwisho. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na shida. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mtoto wa mwisho na ni mtoto wa nje.
Okay.
Ni baba yangu na nikifa Salah ndo ataamua nizikwe hapa, Kigoma au hapa.
Okay.
Okay, hapo hapo kwenye Salah atamuuza tu wapi? Juzi kwa Alikiba mambo yalikuwa ni moto pia, ulijawa na hisia kubwa kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha kipekee sana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kigamboni wewe mwenyewe unajua mazingira yalivyo.
Nachukua jimbo la Kigamboni kwanza.
Alikiba alifika pale na ukasema kwamba familia yako ikitokea labda uiangalie.
Ikifa, nikifa mimi familia yangu ataiangalia.
Na hapa tena Kansela Salah hii na
Mimi hapa ni mtoto. Mimi ni mtoto, mke wangu hapa ni kwa wakwe zake, anakuja kutwa kucha. Familia yetu hii. Ulisi upo. Kwa Alikiba nimeomba familia ile, kuna mengi. Mimi nina ndugu. Wakishajua nazaliwa kwenye upande huu hapa, wakija kung'ang'ania mali ya kinyimwa, ndio maana nimemweka Alikiba.
Okay.
Ataichukua familia, ataelea. Unajua watu wa Kigoma walivyokuwa hawana dogo. Washajua mimi mtoto wa mwisho wa Kansela Salah. Wanajua kuna Silent Ocean, kuna Kilimanjaro Star Cargo, ndugu akija kunivamia. Kwa hiyo nikasema jamani, Alikiba utaelea familia. Mimi ni mtoto wa mwisho. Hii kampuni ni yetu.
Okay. Mwijaku, umekuwa ukifanya kazi na Baba Levo. Baba Levo pia anafanya kazi kampuni ya Silent Ocean.
Ndio.
Watu walitegemea pengine kuwaona pamoja mkifanya kazi. Last time Baba Levo
Mimi sifanyi kazi na watu wasiosoma. Kwa hiyo namwachia upande wake wa kupayuka, mimi upande wangu wa mkakati.
Silent Ocean hajakaa pamoja kuwakalisha kikao maybe.
Inatakiwa kazi kila mtu kazi deliver kazi yako unayoiweza.
Okay.
Tajiri hana shida. Mimi ni mtoto wa familia wa ndani. Kila mtu anatakiwa play your part, play your role.
Okay. Mdogo wako Rich Mitindo, last time tulikuwa naye Morogoro kwa
Anasafirisha Rich Mitindo bidhaa zake na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
okay. Tumeona swala la ndoa yao kuvunjika na yule
Kashika. Tunaingia kwenye umbea.
Ukiwa kama DC.
ni mdogo wako. Ukiwa kama DC una kitu gani labda cha kumwambia?
Nimwambie kwanza anajifuta na jasho. Nimwambie Rich Mitindo. Kwanza mimi siamini kama ndoa ile imevunjika. Ndoa ya kanisani haivunjikagi kwanza kama ukijua.
Okay.
Wanatucheza shere tu hapa. Nisikilize, wanatucheza shere mtandaoni, wanatupigia kelele. Hakuna ndoa itakayovunjika. Ushasikia ndoa ya kanisani inavunjika?
Kwa nini sivunjike?
Nani kakwambia inavunjika? Hata ukienda mahakamani bado inahesabika ndoa ni moja tu. Kwa hiyo wanajichezea tu. Rich bila WOLPER hakuna Rich Mitindo. WOLPER bila Rich Mitindo hakuna WOLPER. Kwa hiyo wanajichezea shere, kama wanataka kupotea shauri zao watapotea kweli.
Jana nimemsikia Juma Lokole kupitia kwenye kipindi chao anasema nyumba aliyotengeneza WOLPER, si ndio? Nyumba aliyotengeneza Jackie WOLPER na Rich Mitindo, ile nyumba ni ya WOLPER. Nani Rich Mitindo
Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua mkishaoana.
Hata kama umetengeneza wewe Mwijaku,
Hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu. Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya akamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake, Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China.
una uhakika? Okay.
Ananiambia mipango yake, ananunua tiles, ananunua tasi, ananiambia.
Okay.
Kwa hiyo kama ameingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich ana uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC, unahisi ni nini?
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stori za baba mtoa upako ndo anamsponsor Wolper.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote aje atembee na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule, hana akili.
Juma ndo kasema hivyo.
Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Tunaongea tu, yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa lazima tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone uopa. Acheni kumchafua mzee wa upako.
Mwijaku, mwaka umeisha, tumeona kila mtu maarufu alikuwa anatoa listi ya nyimbo zake ambazo yeye zilikuwa nyimbo bora kwa mwaka 2024. Kwa Mwijaku, nyimbo bora kwako wewe ni nyimbo za wasanii gani?
Namba 1 Alikiba, namba 2 Harmonize, namba 3 Marioo, namba 4 Maua Sama, namba 5 Fina, namba 6 Zuchu, namba 7 anachukua huyu mtoto Barnaba, namba 8 anachukua Rich Mavoko, namba 9 anachukua huyu ndugu yetu wa kila siku anaimba hapa kwenye live show. Nani huyu? Juzi alikuwa analalamika Nuhu Mziwanda. Namba 10 Mwambino.
Kwa nini Diamond umempa
Nyimbo zake zote zilizo hit ni za collab. Tunataka nyimbo ya kwako.
Shuni ya kwake?
Hapana, sasa unao ni nyimbo hiyo. Tunataka uimbe, sio unapiga piga kelele tu. Ile nyimbo tuseme ukiniambia producer anatengeneza nyimbo kali, ni ya producer.
Okay.
S2kizzy sio ya kwake. Ile beat hata ukiekewa unaimba. Sasa unafanya tu tu ka tu, vyombo vinapigwa chini. Kuna shida gani? Aimbe. Wewe ulisikia, ulikuja kwenye birthday yangu, ulisikia utu ulivyoimbwa live. Yaani wewe andikiwe usiandikiwe, imba live. Wewe ulisikia utu nyumbani kwangu ulivyoimba. Wewe hujaja, umekosa vitu vingi. Unaendekeza makundi. Mwambino hakuto kuajiri. Hana hela ya kuajiri wewe.
Labda ukitoa mwaliko angekuja.
Nilitoa mwaliko kwa watu wote. Wewe sikutoa mwaliko kupita kurasa zangu. Huyu ujuaje anajua Mwambino atamwajiri. Mwambino ni maskini. Atakuajiri na nini? Njoo kwangu mimi nikupe maisha. Mimi nina hela. Sina hela ya sharing. Hii familia Silent Ocean ya kwangu. Kilimanjaro ya kwangu, nipo kwenye urithi, mirathi nipo. Sasa unang'ania na Mwambino kila kitu kashare.
Wanaosema ulitaka wewe uajiriwe na yeye ukashindwa.
Sio yeye ndo alitaka kuniajiri, nikamwambia hela yako huwezi kunilipa. Hana hela ya kunilipa Mwambino. Wewe, mimi usajili tu signing fees kuandika milioni 20 Alikiba katoa. Angetoa wapi kama hakufilisika?
Lakini ni pesa
Dada yake anauza vitambaa mpaka leo, hela ataitoa wapi?
Uliajiriwa lakini wewe kwenye beti.
Wapi? Wapi?
Mwijaku, kwa taarifa ambazo ni rasmi, wanasema media ambayo inatoa mtangazaji anayelipwa pesa nyingi sana kwenye hizi za burudani ni nani Maulidi Kitenge ambayo yuko
Huyu mtoto. Maulidi Kitenge analipwa bei gani? Mtu kapauka, angalia alivyokonda. Hela anatoa wapi? Anatusingizia mazoezi. Hali yake ngumu ya kimaisha.
kama Diamond anaweza kumlipa Maulidi Kitenge.
Hawezi kumlipa hiyo hela. Maulidi Kitenge kashapiga mara mbili pale, kaondoka akarudi. Kama angekuwa na hela si angembakiza. Wewe shehe, choko hali pale uone. Kikeke analipwa shilingi ngapi? Mwijaku analipwa bei gani?
Kikeke analipwa bei gani?
Milioni 60.
Keke.
Ukiachana na allowance. Milioni 60 ukiachana na allowance.
Hiyo kwa mwezi, kwa mwaka?
Hilo kila baada ya miezi mitatu anaingiziwa.
Okay.
Hela yule Kikeke ndo kaja na mfumo wa pekee ambao unafanywa Ulaya. Mtu unalipwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu milioni 60, miezi mitatu milioni 60.
Inasemekana lakini pale anashare.
Anashaitoa wapi? Ile redio ya tajiri Alikiba. Na muda wote tukiamua kumfukuza naweza nikaita fiti na akafukuza na akaondoka. Unanichezea mimi? Kama nimempeleka Alikiba nyumbani kwangu nikimwambia mfukuze, anamfukuza. Lazima amsikilize tajiri.
Okay, utetezi huu wa kati ya ndoa ya Rich Mitindo na WOLPER baada ya kueleza yale kwamba pengine ni kiki na nini, lakini WOLPER alikuja juu kama kukuonya hivi.
Hawezi.
Pia unaweka vipi kwa?
Nimwambie WOLPER ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunionya. Kama alikuwa anataka kunionya asingoleta mambo ya talaka mtandaoni. Kaleta mtandaoni na sisi ndio tunairudisha, atake asitake. Rich Mitindo haondoki pale. Haondoki. Ameona mali zimetengemaa ndio aleta chokochoko. Ile ndoa haivunjiki. Nikwambie haivunjiki. Sisi upande wa baba harusi haivunjiki. Kama amedanganywa, amepewa nini, haivunjiki. Apunguze mdomo na hawezi kunyonya. Who is she by the way? Mimi naijua sheria kuliko yeye. Mtu kasoma darasa la 7 kafeli. Asante.